Ndio maana tunajaribu kuongea na yeye akuje, ndio mambo yake yawe rahisi kidogo, ndio maana mambo yake yamegwama.
Na itakwama kabisa, bado ichakwama, itakwama juu nimeona ni kama ana njia nyingi za yani anaona anaweza peke yake.
So mazee, mambo vipi? Mambo vipi? Hapa ni JohncenaSilverTv, yani hapa tuko ndani ya JohncenaSilverTV. Kama ni mgeni, make sure una subscribe, unaona? Na leo yani kuna kesi moja ambayo ilikuja haraka na tumeimaliza haraka. Tunafurahi sana, naifurahi sana sana sana. Kesi ya Madam Joyce, kesi ya Madam Joyce tumeimaliza na tumesahau, tumeiweka kwenye shimo la sahau kabisa. Madam Joyce ndio huyo hapa, na vile unatuona hivi sasa tuko kwa msitu fulani hivi, tunaenda kusema asanti kwa jamaa fulani, daktari wetu ambaye amekuwa akitusaidia sana. Na vile tuko hivi tuko kwa msitu, lakini unaona tuogope kwa nini? Kwa sababu tuko na furaha tele tele. Unaona tuko na furaha sana na tumekuja kusema asanti. Unaona tumekuja kusema asanti. So tumekuja, tumefika hapa tukasema hapana, acha tu at least leo tumulike. Ya tumekuja na kamera, jamaa fulani hapa ametubebea kamera na kusema tumulike, tuende tuonyeshe vile mambo yanaenda huko ndani, kwa sababu kuna wenye wameogopa kukuja huko. Na by the way, Madam Rose vitu zake hazijapatikana kwa sababu ameogopa kukuja huko, na ndio maana vitu zake zinaenda polepole sana, lakini Madam Joyce alikubali na kuja na moyo mmoja, unaona, ndio maana vitu zake hazijakaa sana. Na sasa amekuja leo kusema asante. Madam Joyce, unasikia aje?
Mi niko na raha, raha tele. Kwa sababu watoto wangu niliwapata back. Yes.
Unajua tu ni vile hata tumefanya makosa sana, hata at least tungekuja na watoto hata waende wawekewe kinga, unaona?
Na hapana, sitaki watoto wangu tena.
Kitu ya maana wamepatikana.
Watoto wangu wamepatikana na sitaki waonekane. Hiyo ndio nataka tu wakae tu karibu na mimi. Na nikiwaacha mahali wako, wako safe. Wako safe. Sitaki kutoka na wao, sitaki. Sahi wako safe. Wako safe.
Hatari sana. Unajua mimi nitamani sana nilete watu wengi wakuja kusema asante. Unaona?
Mimi leo.
Yaani wewe ni wa kwanza, natamani kupatikana wa pili. Yaani natamani sana nilete watu wengi, unaona? Maana hii muda hii mara ya mwisho like kukuja kusema asante. Nataka kuwe watu wengi, nataka kuwe wewe, mwingine apatikane, mwingine apatikane, unaona?
Na ndio maana nimekuja kusema asanti. Unajua ukisaidiwa na mtu ni vizuri, ni vyema kusema thank you.
Thank
Hata kama sina chochote cha kumpatia kwa sasa, lakini ni vizuri kuonana naye, nimwambie asanti ya mdomo.
you. Kwa sasa.
Ni muhimu kwanza.
Rudishe.
Sawa sawa. Alafu kama kuna kitu maybe anaweza kuwa anataka nimpatie, tutaongea tu.
Haina shida. Na mimi nafurahi sana. Na ni watu wengi by the way wamefaidika.
Kwa sababu
Umeona watu wengi? By the way ni vile tu sijarecord, lakini kuna wenye wamesema watapiga simu direct waseme asante na ni post, lakini jua wako mbali, there's no way vile inaweza tunaweza patana kuja waseme asante. Wengi wamepatikana, lakini hao ni wa mbali. Lakini Madam Rose watauliza mbona Madam Rose vitu zake hazijapatikana? Madam Rose mguu mmoja iko huku, ingine iko huku. Unajua hii vitu ndio happen, lazima pia uko umejitolea na moyo mmoja, unaona?
Na watu huwa hawafanani. Watu huwa hawafanani.
Mfano.
Vile mimi niko sivyo wewe Aleko ulivyo.
Ni ukweli, ni ukweli.
Watu hawafanani. Kuna yule tu ukimwambia anakubali.
Kitu anakubali.
Kuna yule bado analegea. Kuna yule bado anajivuta. Kuna ama arudi.
Ajue aende, ajue abaki.
Sasa mambo zake unakuta zinaenda tu polepole kwa sababu hajaamua.
Hajaamua.
Unaona? Mimi kwa sababu ya ile kuteseka, niliteseka karibu nigoroke, yani karibu
Uruke kichwa.
ni nyinyi tu mmenishikilia kwa yani kunipea ile moyo na support.
Support.
Hiyo ndio ilifanya nikasimama imara na nikaamua nitaenda venye niliamua.
Na chenye kubali uliamua na moyo moja.
Na moyo moja.
Si mmoja uko huko, mwingine uko huko.
Na sikulazimishwa, sikusurutishwa, niliamua na roho yangu. Unaona? Na that's why nimeamua nikuite nikuje, tukuje tuseme asanti, alafu yale atatuambia, si tutajua sasa ni vipi vile tutafanya, atatuambia.
Tutazingatia.
Sasa ile kitu ningependa kushukuru kwanza before hata tufike huko kwa daktari ni John Silver.
John Cena by the way.
JohncenaSilverTv, kusema tu ukweli,
Kamera ndio hiyo inajua ameogopa kuja, mwambie.
vile tulijuana na yeye alisema atanisaidia.
Mwambie nini?
Ndio alinionyeshana na wewe Aleko. By the way, isipokuwa ni yeye John Silver, mimi singejua kama kuna mahali ambapo naweza enda nifaidike. Lakini kwa sababu yake nataka sana niseme asanti kwake kwanza. Sijui
Mwambie unajua sasa anaoje.
John Cena, Silver, mahali upo, asante sana kwa kunisaidia through Aleko. Kwa kweli watoto wangu niliwapata na wako sawa, wako healthy. Though masomo wamepoteza, lakini cha muhimu sana nilipata watoto wangu na wako sawa. Asante sana na Mungu akuzidishie.
Amen, amen, amen.
Na pia hata wewe Aleko sitakusahau.
Hallelujah.
Asante sana.
Mimi ukinipea mimi sitakataa. Ukinipea chai mimi sitakataa.
Kwa ile chai utakunywa.
No.
Chai nayo utakunywa.
Haina shida. Si kitu ya maana tumemaliza.
Kitu ya maana tumemaliza. Mimi mambo yangu kama
Uta advise nini Rose? Juu Rose amekuwa mgumu. Rose mguu mmoja iko huku na nimemwambia mara mwisho nikimwambia akuje akatae kesi yake na drop.
nili.
Eri hata nishughulikia watu wako mbali basi kuliko kushughulikia mwenye mtu mnamuona hapo na hapa na amekataa.
Okay. Okay. Mimi kama Joyce vile nitakavyo muongelesha huyu Rose, najua tutaelewana.
Wewe ndio ongea naye.
Nitazingatia Rose kabisa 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 mpaka hata mimi mwenyewe nione mambo yake imekuwa laini, kwa sababu ni kama haamini.
Imekuwa laini. Imenyoka.
Hata tulipata watoto bado haamini. Sasa sijui, lakini nitamuongelesha. Nataka nijaribu juu chini nione nimemuongelesha.
Haya, tumekaribia sasa, tuende. Mpira iko kwako, uende useme asanti. Sijui umembebea nini, ni sawa, mimi sitaki kujua. Tuende sasa.
Ni sawa sawa, asanti kwa kunileta.
Haya.
Unajua huku ni kwa msitu. Na kwa msitu kukuja peke yako saa zingine inakuanga ni noma.
But then nilikuwa nimekusemango next time kuja peke yako, lakini sijui nini imenifanya tu nikakuja.
Na unajua, si unajua huku kuna kuanga na ile nini inaitangwa nini?
Jacinta.
Jacinta. We. Tumefika.
Lakini inaweza kuma tu kama uko na makosa.
Jacinta. We bibi staki. We. Na lazima labda hata anasikia.
Unasikia?
Toa viatu, toa viatu.
Toa viatu.
Toa viatu, toa viatu.
Si unaona?
Tunaingia ama tunaenda kimbelembele?
Si unafuata masharti wewe.
Hajasema, hajasema.
Ingaza. Haya, enda basi. Tangulia. Sasa ndio umekuja kusema asante.
Kwani si lazima uingie na nyuma nyuma.
Tumefika.
Toa viatu na uingie kinyume nyume.
Nakwambia.
Kwani amesikia nikisema?
Shauri yako, ongea tu. Ya, tumefika.
Karibuni, karibuni.
Asante.
Ni Aleko.
Ya, ni Aleko nimekuletea mgeni.
Aleko, karibu sana.
Asante.
Naona umeniletea dada mwenyewe. Dada, habari yako?
Mzuri sana dokta.
Karibu sana.
Asanti.
Kwa free.
Useme cha ilikuwa imekuleta sasa tena nataka mimi ndio kusema kila kitu.
Oh, yes. Nimerudi kusema watoto walipatikana jana.
Wako salama?
Wako salama kabisa kabisa kabisa. Jana ndio ilikuwa siku ya 5 na wamerudi. Sasa nimekuja kusema asanti.
Ama kuna tatizo?
Hakuna.
Ile matatizo tu nimeona ni watu wa huko, watu wa familia wananipigia masimu wanasema nilikosea kukuja hapa.
Watu ya familia ya kina bwana ama wa kwenu?
Pande yote.
Aleko na lipi?
Mimi nilikuwa nimeleta Joyce kukuambia asanti, watoto wamepatikana na amefurahi sana, amesema uendelee kushughulikia wengine. Hivyo ndio amesema. Hivyo ndio tumekuja.
Anaitwa Madam Joyce.
Naam, dokta.
Mzee, mnaendelea namna gani kwa saa hii?
Nani mzee?
Unajibu akikuuliza watakulipua na radi saa hizi.
Ameulizaje?
Amekuulizia mzee anaendeleaje?
Oh, mzee sijui, tuliachana.
Mzee ako wapi?
Mliachana na mzee kabisa. So issue yake ilikuwa ni watoto peke yake.
Nilikuwa nataka tu watoto.
So wamepatikana salama?
Watoto wako salama kabisa. Nashukuru.
Wamepatikana siku ya tano ile vile nilikuwa nimekuahidi,
Walipatikana jana.
siku ya mwisho.
Jana siku ya tano ya mwisho.
Nilikuwa nimekuambia watoto wanatolewa sacrifice siku ya tano, na ndio siku hiyo watapatikana. Umeamini maneno yangu ama unaamini ya ule ulikuwa umesema umeenda kwa mchungaji hapa awali?
Naamini wewe kwa sababu ulinisaidia, uliniambia siku ya tano na watoto niliwapata jana siku ya tano.
Asante Joyce.
Karibu dokta.
So ungependa nikusaidie nini kingine mpya ama kuna jipi mpya leo? Kuna tatizo lingine?
Sema shida yako, si ndio shida yako yenye nasema.
Sina shida ingine.
So mwambie utamlipa baadaye, wewe lazima nikwambie.
Oh, ile kitu sijabeba kitu.
Ama umembebea nini hapo ndani? Hmm?
Sijabeba kitu hata. Hii ni leso tu. Hii ni leso. Ni leso.
Hujambebea kitu yoyote?
Sijabeba. Unajua sina kitu.
Hmm?
Sina. Si hata wewe unajua makaa.
Sasa unamwambia, sio unaniambia mimi. Ama mimi ndio mganga? Atakufanya bubu aendelee kusita sita hapa hivi. Ndani ni mtu wa mzaa.
Sasa leo sikuwa na kitu ya kurudishia nayo shukurani. Nimeona tu nikuje niseme na mdomo kwanza.
Anaitwa Madam Joyce.
Yes.
Hiyo ndio kazi yangu sasa, hiyo ndio kazi ya utaalamu. Siku ya tano watoto wamepatikana salama, na ujihadhari sana na watu. Naona watu wanakutafuta sana hapa nje na hapa nje, hapa na pale,
Wananitafuta.
watu wanakuwinda sana Joyce.
Kwa nini sasa?
Unawindwa kabisa, uko na wadui wengi sana. Mbona uko na wadui wengi hivyo?
Sijui ni kwa nini.
Naona kuna wadui wengi, sijui wanasema namna gani. Maadui ni wengi,
Sasa sijui nitafanya nini.
wadui ni mwingi,
Na sijakosea mtu.
bado una kazi mingi ya kufanya, unahitaji usaidizi kabisa.
Sasa kama ni hivyo tutaendelea kukuja, ama kama utamsaidia saizi na ingekuwa vizuri. Maana mi kazi yangu ni kuona watu wanaendelea na maisha yao ya kawaida. Sasa mi nitafurahi sana kama utasaidia yani. Mimi nitafurahi sana mkubwa, daktari mkuu. Daktari mkuu. Sumuliza kama kuna kitu kingine.
Sasa
Anaitwa Joyce.
naitwa Joyce Kariuki.
Nafurahi kukuona ukiwa umepata watoto salama. Hiyo ndio furaha yangu, nikisaidia mtu akisaidika, mimi nami nakuwa na roho mzuri ya kuwa na amani. Aleko, unalipi?
Sasa mimi kazi yangu ni kuleta watu hapa na nafurahi sana. Na pia niko na naitwaje message kutoka kwa wale marafiki zangu pia wanataka usaidizi. Wanasema washughulikia sana. Ya kuna wasichana wenye walifika ng'ambo huko nini passport zao zikachukuliwa. Walikuwa naomba usaidizi wako maana wanateseka sana. Wanaomba uwasaidie. Alafu kuna wengine tena wanaomba wasaidie biashara yao zimeboromoka yani. Pia wanaomba uwasaidie, wametuma picha zao. Nikitoka hapa na kuachia hizo picha zao. Kuna wengine ndoa zao zimevunjika. Pia niko na malalamishi zao. Nataka pia kama utawasaidia tutafurahi sana yani.
Yaani mkubwa, daktari mkuu, mimi kazi yangu ni kukuletea watu wenye wako na matatizo yani. Mimi nafurahi sana matatizo zao zikikuwa considered, yani zikisolviwa, yani wakirudi maisha yao ya kawaida. Mimi nikitoka hapa nitakuachia hizo picha zao zote nimezibeba hapa.
Lakini namba, I hope hujapeana namba. Namba yangu nilikataza kabisa isipeane mtu yeyote.
Sasa kuna mambo mengine inabidi unaenda against kwa sababu sasa unajua mimi siwezi, kama watu ni 100, siwezi shika watu wote 100. Sasa inabidi tu niwapee namba wenyewe wakutafute, wenyewe wakuongeleshe kwa midomo zao.
Ai, Aleko, leo ilikuwa siku yangu ya mapumziko. Sijajipanga kufanya kazi yoyote kwa leo. Naona mpaka nafuatilia mambo fulani fulani ambayo yanaendelea mpaka nchi yangu nijue nchi inaelekea namna gani. Naona hapa kwangu hata network ni shida. Nasema nitafute network kwanza. So kwa saa hii ni siku yangu ya mapumziko. Kama kuna mwenye anahitaji usaidizi, lazima nijulishwe mapema iwezekanavyo. Alafu madam, kuhusu watoto, I hope hakuna jambo mbaya ama lipya. Si kama tunaelewana?
Tunaelewana. Hakuna jambo jipya, hakuna jambo mbaya.
Ni shukrani.
Alafu tunang'ang'ana pia kuleta madam Rose, maana mambo yake bado yameendelea kuwa magumu. Tutamtafuta, tutakuja naye alafu tuone vile utamsaidia, maana tumeona mtu akikuja physically ndio mambo yake inakuwa rahisi ya kidogo.
Ndio nilikuwa nimewaeleza mambo ya mbali inachukua muda. Angekuwa amefika hapa mambo yake ingekuwa imefika mwisho haraka sana. Pande ya Madam Rose bado hajaniamini, naona ako na upande wa Madam Rose naona bado ako na wasiwasi, hajaniamini vile, hajaamini kazi yangu. Ako pande yote anahangaika huku mara huu mara hii. Msimamo yake ni gani kwa sasa?
Ndio maana tunajaribu kuongea na yeye akuje, ndio mambo yake yawe rahisi kidogo, ndio maana mambo yake yamegwama.
Na itakwama kabisa. Bado itakwama, itakwama. Juu nimeona ni kama ana njia nyingi za yani anaona anaweza peke yake.
Sawa, tumeshukuru sana. Nimeshukuru sana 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 sana. Na kuna wale umeshasaidia pia wamesema asanti na watatuma voice zao wakisema asante, alafu nikuletee uwabariki. Wa wengi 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 umewasaidia. Kuna wale wako Saudia wamesema asanti.
Mtakunywa kachai hapa kwangu?
Tumekunywa ndio tukakuja, tuko sawa kabisa.
Naweza kuwaandalia?
Hapana, tuko sawa.
Ama mnaogopa hizi vikombe zangu hizi? Hizi ndio za hapa kwangu. Unajua mmezoea kutumia sijui magilasi, sijui nini. Hizi ndio vikombe za hapa kwangu. Kuna moja hapa, siko tatu hapa. Itawatosha. Kuna hii, kuna hii.
Madam Joyce, unajua ndio mgeni hapo, unafaa ukunywe.
Chai. Si nilikuwa nimekunywa.
Sasa unaniambia mimi?
Tulikuwa tumekunywa.
Siogope. Chai ni chai tu.
Wacha tutakunywa siku ingine.
Karibuni sana.
Asante.
Aleko, mmeniletea nini leo? Amepata watoto, Anaitwa Madam Rose.
Sawa mkubwa, sisi tumefurahi sana, so sisi tunaomba tu kama tunaweza tunaondoka. Unasikia sauti? Sikia sauti.